Anza kueleza hapo. Soga. Tunaona hapo kwa maswali ya kwanza ni soga, swali la pili. Tuko pale swali la pili. Umeambiwa fafanua vipera. Tunaona vile vipera sasa. Tumesema kuna tanzu na kuna vipera, si ndio? Vipera. Soga. Hicho ni kipera cha mazungumzo. Si unaona pale chini? Soga ni mazungumzo ya kupitisha wakati. Soga ni mazungumzo ya kupitisha wakati. Kumbuka kuwa soga huwa ni tunasema tu mazungumzo huwa ni hadithi ndogo ndogo zenye ucheshi na utani. Kwa hivyo wakati mwingi unatoa soga wakati tu umefungua shule, umetoka nyumbani. Tunapea watu hadithi ndogo ndogo. Hizo ni soga. Mbazi, mbazi. Mbazi ni hadithi fupi ambazo hupigiwa mfano katika mazungumzo. Hadithi fupi ambazo hupigiwa mfano katika mazungumzo au hotuba. Hadithi fupi ambazo hupigiwa mfano katika mazungumzo au hotuba. Hizi hadithi zina sababu yake ni ili kutoa funzo na zinatumiwa sana katika maongezi ili kutoa ujumbe. Unaweza kuwa uko mbele ya hadhira, hata si kwenye hadhira, unatoa hotuba. Kama vile mwalimu anaweza kuwa anatoa hotuba. Alafu akitoa ile hotuba anatupa nini? Hadithi pale ndani yake. Hadithi yenye funzo, hiyo ni mbazi. Au unaweza kuwa mnazungumza, mko katika mazungumzo, alafu unatoa nini? Hadithi fupi pale ndani. Hiyo ni mbazi, kutoa funzo fulani. Hasa sana wakati unazungumza na nyanyako au babu yako, si anafanya hivyo? Ile ni mbazi. Majigambo. Majigambo. Hiki ni kipera cha maigizo, majigambo. Ni masimulizi ya kujisifu. Masimulizi ya kujisifu. Yaani hapa majigambo unasimulia. Unasimulia ukijisifu wewe mwenyewe binafsi, unajisifu kwa uhodari fulani, unasema unaanza kueleza hadithi juzi. Unajua wakati hamkuwa hapa mlikuwa umetumwa karo. Mimi nilikuwa pale nikamwona Kaumwa mwalimu mkuu ananiita. Anaangalia huyu ni nani kwa hapa, na kulikuwa usiku na nilikuwa pale kwenye chumba cha mankuli. Nikajificha hivi, nikajificha hivi. Akaanza kunifuata, huyu ni nani, nani? Nikarukia nje ya dirisha kule nyuma kwenye chumba cha mankuli na nikakimbia darasani. Hapo niona, hapo niona. Hapo unajisifu, unajisifu kwanza, unapeana masimulizi, unaanza kujisifu sifu. Ukaona vile niliruka, eh? Ukaona vile aliona hivi, mimi ni mrefu sana. Unajigamba. Unyago. Unyago, unyago pia ni kipera cha maigizo. Ni mafunzo ya kiutu uzima kwa wasichana waliobalehe. Mafunzo ya kiutu uzima ambayo hutolewa kwa wasichana waliobalehe. Kwa hivyo haya ni mafunzo yanatolewa kwa wasichana ambao wamefikiria umri wa kuvunja ungo. Sasa kama unafika miaka 13, 14 na wewe ni msichana unapewa unyago. Hayo ni mafunzo ambayo unapewa kwa sababu sasa umetimia katika jamii zetu. Unajua ukibalehe tunasema wanakuoza. Kwa hivyo ni yale mafunzo ambayo unatolewa kwa wasichana waliobalehe. Tenzi. Tenzi, tenzi. Si imeandikwa pale swali la ba kwenye zoezi. Ni tungo ndefu za kutoa mawaidha. Ni tungo ndefu za kutoa mawaidha. Wengine husema ni tungo ndefu zinazosimulia historia ya mtu. Zinasimulia historia ya mtu au pia vile umesema tu ni sawa tu hiyo tenzi. Haya, pale ukiangalia swali la cha kwanza kuna malumbano. Malumbano ni kipera cha mazungumzo. Malumbano, malumbano. Ni kipera cha mazungumzo. Si unaona pale tumechora ni kipera cha mazungumzo. Kwa hivyo malumbano ni mazungumzo ya kutaniana baina ya marafiki. Ni mazungumzo ya kutaniana baina ya marafiki au makundi mbalimbali. Ni mazungumzo ya kutaniana baina ya marafiki au makundi mbalimbali. Mazungumzo ya kutaniana baina ya marafiki au makundi mbalimbali. Ulumbi ni ustadi wa kuzungumza mbele ya watu. Ulumbi ni ule ustadi wa kuzungumza mbele ya watu. Yaani unaweza kuzungumza mbele, tunasema ni ustadi kwa sababu unazungumza mbele ya watu kwa uhodari, uogopi na kwa njia ambayo inavutia. Kama hapa shule mimi nikiulizwa nani ana ulumbi? Unaona vile bwana anaitwa nani? Nani anazungumza, akizungumza hata wewe unamwangalia vile amezungumza. Hata ile mifano amepeana unamwangalia hivi, ni mwalimu yupi? Unaona vile Mr. Chalo anazungumza? Unaona vile huwa anazungumza na anakupea mfano, si ndio? Huo ni ulumbi. Amejifunza si ati vizuri, anaambatanisha mambo yake. Nani mwingine ameshawahi ona anazungumza hivi? Unaona yule daktari alikuwa hapa. Ah, mfano mzuri ndio huo. Hata wachana na Mr. Chalo. Unaona daktari, yule daktari alikuwa hapa. Wakati alikuwa ananiambia vile alifeli hesabu. Si ulisikiza yale maelezo yote alisema? Bila kuchoka. Kwa sababu alikuwa anapeana mpaka nini? Mifano, si ndio? Huo ni ulumbi. Kwa hivyo ni ule ustadi wa kuzungumza mbele ya watu. Unazungumza mbele ya watu unavutia na uogopi. Rara. Rara. Ni hadithi fupi zinazowasilishwa kishairi. Hadithi fupi zinazowasilishwa kishairi. Hadithi fupi zinazowasilishwa kishairi. Hadithi fupi zinazowasilishwa kishairi. Kwa hivyo zinaweza kuimbwa au kuganwa na pia unatumia ala ya muziki. Tondozi, tondozi ni tungo za kishairi za kusifu watu. Hata si watu, unaweza kusifu watu, wanyama au mimea. Kwa hivyo ni tungo za kishairi za kusifu. Tungo za kishairi za kusifu. Lazima nilete mifano ya hizi ndio uweze kuelewa. Tondozi ni tungo za kishairi za kusifu. Mafumbo. Mafumbo ni kauli zilizo na maana iliyofichika. Ni kauli zilizo na maana iliyofichika.